Naitwa Idrisa Kaera, ni kamishna wa ardhi msaidizi mkoa wa Dar es Salaam. Wizara yetu kwa sasa hususan mkoa wa Dar es Salaam tunaendelea na zoezi la uhamasishaji wa kodi ya ardhi. Tunaendelea kuhamasisha wananchi kulipa kodi ya ardhi. Kama mnavyojua kisheria unatakiwa ulipe kodi ya ardhi kuanzia mwezi wa 7 hadi mwezi wa 12 bila ya kupewa adhabu. Ikishafika mwezi wa 12 unaanza kutozwa riba. Kwa hiyo katika kipindi hiki tunatumia kwa ajili ya kuhamasisha wananchi kulipa kodi. Tumeunda kikosi kazi kama unavyoona, kuna watumishi wenzetu ambao watapita mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, kiwanja kwa kiwanja, kuhakikisha wale wote ambao wanapaswa kulipa kodi walipe kodi yao. Katika utaratibu ambao tumeweka ambao uko kisheria ni kwamba tutaenda kugawa demand notes, ambazo hizo demand notes ni za muda wa siku 14. Ndani ya siku 14 mtu aliyopewa zile demand notes anatakiwa awe amelipa. Usipolipa ndani ya siku 14, maana yake utapelekwa mahakamani. Ukishapelekwa mahakamani, ile demand notes uliyopewa inakuwa ni hukumu tayari. Kwa hiyo unaenda kule mahakamani kwa ajili ya kukazia hukumu. Lakini athari yake ni nini? Athari yake ni kwamba ukishapelekwa mahakamani, mahakama itaamua sasa kunadi mali zako ili kufidia deni unaodaiwa. Lakini pamoja na hayo itasababisha kiwanja chako kupokonywa na serikali. Ikumbukwe kwamba sheria yetu ya ardhi, sisi wote ni wapangaji, ardhi ni ya Mheshimiwa Rais, na katika utaratibu huo sisi kama wapangaji tumepewa masharti ya kusimamia au ya kuyatekeleza. Mojawapo ni kulipa kodi kwa wakati, lakini cha pili ni kuendeleza. Kwa hiyo tunatumia fursa hii pia ya wataalamu wenzetu, watumishi wenzetu ambao wapo, ambao tunawasambaza mtaani kwa ajili ya kuhamasisha hili swala kwa kushirikiana na viongozi wa serikali ya mtaa, kwa kuwapa rai wananchi wote waendeleze viwanja vyao. Viwanja vile ambavyo tutakuta havijaendelezwa, tutaendelea na taratibu za kuvifuta. Tutapendekeza kwa Mheshimiwa Rais ili vifutwe. Vikishafutwa vile viwanja vitagaiwa kwa wahitaji wengi. Kama mnavyojua Dar es Salaam watu wenye mahitaji ya viwanja ni wengi. Kwa hiyo watu ambao hawataendeleza viwanja vyao watakutwa kwamba hawajaendeleza viwanja vyao, viwanja hivyo vitafutwa. Kwa hiyo natoa rai kwa wananchi huko mtaani kuendelea kushirikiana na watumishi wetu ambao tunawapeleka kule ili walipe. Sasa hivi kulipa kodi ni rahisi na unaweza kulipa kwa njia za kielektroniki kwa kupitia mitandao kama Tigo Pesa, M-Pesa, Halotel Money, T-Pesa pamoja na kupitia mabenki mbalimbali. Kwa hiyo hiyo yote imerahisishwa ili watu waweze kukusanya kodi yao kwa rahisi na kwa ajili ya kuleta maendeleo ya nchi yetu.
Naitwa Barton Luta, ni mratibu wa kodi jiji la Dar es Salaam. Leo hii tuko katika mitaa ya Kariakoo ambapo tuna vijana takribani 30 ambao wako chini ya Wizara ya Ardhi. Lengo hasa ni kusambaza hati za madai ya kodi, na kodi hii inalipwa kwa mujibu wa sheria ya ardhi ya mwaka 1999. Na tunatoa wito kwa wakazi wa Dar es Salaam ambao wako jiji la Dar es Salaam pamoja na viunga vyake na wanafanya shughuli katika mitaa ya Kariakoo kwamba pindi watapoona vijana wanapita katika mitaa hii wasiwaone kama ni wamekuja kuwasumbua. Lengo hasa ni kuwakumbusha kwamba wanatakiwa kulipa kodi na kutoa maelekezo namna gani ya kuweza kulipa kodi. Vijana hawa watajitambulisha, wana vitambulisho, na kama pindi mtakuwa mna maswali ambayo yatahusiana na masuala ya kodi, masuala ya ardhi, tunatoa wito kwa wananchi kuweza kuwauliza. Naendelea kusisitiza kwamba hatupokei hela keshi. Kama nilivyosema mwanzo, serikali imerahisisha namna ya kulipa. Pindi utapopata control number, utafika katika benki kwa mawakala au hata kwa kupitia simu yako ya mkononi unaweza ukalipa na utapata risiti ya kielektroniki. Nasisitiza vijana hawa ambao wanapita huko Hawatapokea hela ya mtu yoyote, na asijitokeze hata mtu yoyote akamuomba hela, basi tutaomba amripoti kupitia namba ambazo tutakuwa tumeziandika kwenye hiyo ankara ili tuweze kupata taarifa sahihi, kwa sababu rushwa ni adui ya haki na malipo ya serikali yamerahisishwa. Lakini pia nitoe wito kwa wakazi wa Kariakoo, tunapita kuwakumbusha kulipa kodi. Serikali ili iweze kuendesha shughuli zake inahitaji kodi, na shughuli zinazofanyika juu ya kiwanja, juu ya nyumba ni shughuli ambazo zinatakiwa zilipiwe kodi kwa mujibu wa sheria, na ardhi yenyewe pia inatakiwa ilipiwe kodi kwa mujibu wa sheria.
Naitwa Ali Mohamed Malima, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mtambani A, kata ya Jangwani. Nayo taarifa ya vijana wa mtaani ambao wanapitisha dimandi kwa ajili ya ukusanyaji wa kodi ya ardhi. Kwa upande wa mtaa wangu, ningeshauri wananchi wangu kwanza wajitokeze kwa ajili ya kulipa nguvu ile zoezi na watoe ushirikiano wote, kwa sababu kodi tunajua ndio inaleta maendeleo ya kila jambo ambalo linafanyika katika nchi. Kwa hiyo tujitokeze kama wananchi. Niunge mkono hiyo kusema kwamba ni halali kama kwa kila mwananchi anapaswa kulipa hiyo kodi ya majengo.